Mchezo kwa magoli 4 kweli, lakini kitu ambacho kimesababisha kupoteza mchezo huu ni kutokana na mambo ambayo yalitokea nje ya uwanja, kutokana na mkurugenzi wangu kutokuwa sahihi na waamuzi. Kwa hiyo kikawafanya kile kitendo kwamba watoto watoke mchezoni na opponent akatumia chance hiyo na akaweza kupata matokeo.
Kipindi cha kwanza mlianza vyema kwa maana ya kutoshana nguvu ya bao sare ya bao 1-1. Kipindi cha pili kimeanza kwa nyie kuongoza. Imekuwa changamoto kiasi gani kwa upande wa safu yenu ya ulinzi hadi kuruhusu bao 4 kipindi cha pili?
Nadhani tu ni watoto walitoka mchezoni baada ya kuona mambo yaliyokuwa yanatokea nje ya uwanja. Kwa hiyo wenyewe aliwatoa mchezoni na kuwashusha morali kabisa ya kupambana, na ndio maana wameweza kwenda kufanya makosa ambayo yametugharimu. Opponent ameweza kutumia nafasi hizo akapata matokeo.
Unadhani hili limechukuliwa kama funzo kwa kiasi gani kuelekea mashindano mengine ambayo timu yenu itashiriki?
Ni funzo kwa sababu tunaamini mechi ndo mwalimu wa mechi. Kwa maana hiyo, kupitia tatizo hili lililotokea, naamini hili ni darasa kwangu, tunaenda katika uwanja wa mazoezi kulifanyia kazi.
Unadhani marefa wamechangia nyie kupoteza mchezo wa leo, na kama wamechangia ni kwa kiasi gani?
Nikizungumzia swala la uamuzi, wao ndo wanaotafsiri sheria. Kwa maana hiyo siwezi kuwasemea wenyewe, wenyewe ndo wameweza kuamua sheria hiyo. Mimi naweza nikasema wana makosa, lakini huenda sheria ndo zinaruhusu hivyo. Kwa hiyo kupitia waamuzi, mimi siwezi kusema waamuzi wamesababisha, ni sisi tu tumeshindwa kujiandaa vizuri hivyo. Kwa hiyo waamuzi tusiwasingizie kabisa.
Kata yenu ya Gangilonga mlikuwa nyie na wenzenu SUMA JKT. Mpo tayari kuungana na wapinzani wenu ambao mlikuwa mnacheza nao kwa maana ya hatua inayofuata?
Tupo tayari kwa makubaliano, maana yake sisi tunawalea watoto. Kama tunawalea watoto, basi kila kitu kinachotokea inatakiwa kitokee kwa makubaliano. Kwa kama kutakuwa na makubaliano, basi kila kitu kitaenda sawa.
Naitwa Jackson Nchimbi, ni kocha wa SUMA JKT FC Iringa.
Hongera, mmeshinda mchezo wa leo. Nini siri ya mafanikio yao?
Kikubwa cha kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo anaweza kufanikisha haya yote siku zote, na nimekuwa nikipata matokeo, yeye ndo ananiongoza, Mungu ndo msimamizi wangu. Mimi naamini katika Mungu na Mungu ananisaidia katika yote ambayo nayapitia.
Kipindi cha kwanza mlitoshana saa nguvu kwa maana ya sare ya bao 1-1. Kipindi cha pili kilipoanza wapinzani wenu wakawa kwanza kupata bao. Na baadaye mkafanikisha nyie kuongoza. Unadhani ni kipi ambacho mlifanikiwa zaidi kuwazidi wapinzani wenu?
Kufanikiwa ni namna nilivyoelekeza wachezaji wangu waende wakaongeze morali, kutanguliwa sio kufungwa. Watu wapambane, waendelee kucheza mpira na wakanielewa, na ndio hicho kilichotokea, wameweza kunipatia matokeo siku ya leo.
Kwenu nyie kwenda hatua inayofuata inatoa motisha gani kwenu?
Sisi tumefurahi kwa sababu malengo yetu ilikuwa ni kufika 50 bora. Bila namna yoyote sisi tuliomba Mungu kwamba tufike katika timu 12, tumeweza kuongoza kuwa watu wa kwanza katika kata ya Gangilonga.
Unadhani wapinzani wenu mliwazidi eneo gani zaidi hadi mkashinda mchezo wa leo?
Wao walifanya makosa katika eneo lao la beki, mastreka wangu wakaweza kutumia nafasi yao kwa makosa yao na kupata magoli 4 leo, ushindi mkubwa.
Unatuma ujumbe gani kwa wapinzani ambao wanafuata mbele yenu?
Mimi niwaambie tu wajiandae kupokea burudani ya kutosha, na SUMA JKT tuko kwa ajili ya kuwafurahisha.